Mahaba na mapenzi moto moto unayonipatia.
Unajua nikwambie kitu Koko. Mimi natamani kama dunia isizaliwe mtu mwingine yoyote. Nahisi kama watanipokonya Koko wangu.
Ah, wapi?
Eh?
Koko mimi najitambua, ninajiamini.
Eh.
Eh? Nikipenda nimependa. Nikizama kwenye sayari ya mapenzi au huwa sitoki.
Yeah. Na ni kweli nitabaki kuwa mwenyewe.
Kwa hiyo uniamini. Maana vitu unavyonionyesha kwa kweli unanirudisha ujana. Yaani nakwambia ni vitu moto moto vya ujana, yani mpaka najikuta mwenyewe yani nimetwama ndani ya tope, sio ya maji, ya tope. Maana ukizama kwenye tope kutoka mpaka wakutoe na winchi.
Unajua nini?
Hiyo.
Hapo wenyewe tu nimefanya robo kwa ajili ya nisikupagawishe zaidi. Nikisema nimalizie kilo yani nzima, I think unaweza ukaokota makopo.
Kumbe una mwingine sasa. Ah, sitaki. Sasa unambakisha nani?
Hamna, sina mwingine, hamna. Sijabakisha kwa ajili ya mtu yoyote. Unajua hata unapotoa asilimia, bakisha hata mbili tu za Mungu.
Sihitaji maneno yako mara oh mara oh, yani sielewi ngonjera zako. Nahitaji vitu ulivyoniahidi basi.
Hii ni hatua ya kibinadamu, na binadamu yoyote unapokwenda sehemu kutaka kitu, unaweza ukataka ukaenda na mawe yako 10, ukalenga ukapata mawili au ukakosa kabisa. Kwa hiyo sio tarajio la kwamba unaweza ukaenda ukapata. Ni kitu ambacho nimekwenda na tarajio langu limekwenda tofauti na vile ambavyo nimepanga.
Siwezi kukuvumilia maana nimechoka. Kila siku unaniahidi miadi ambayo haitimii. Siwezi. Alafu mimi marafiki zangu wananicheka. Eh? Nimekuwa mtu sieleweki. Sipo kwenye mfumo mzuri. Ulinikuta hivi? Ulinikuta hivi na kuuliza, umenifubaza na umenichakaza.
Da. Yaani nimemkosa mwanamke nimpendaye kwa sababu ya pesa. Na kila ninapopambana sifikii malengo. Da, hata mziki wa singeli nao sasa hivi umekuwa ni balaa, yani pesa kupatikana ni ngumu. Hip hop hailipi, Bongo Flava. Say, mshangazi naye sijui amepata ushauri gani kutoka kwa watu. Japo nilimpenda kupitia maokoto yake, lakini alikuwa akinisaidia kwenye moja na mbili. Sikuwa napata tabu nikiombwa hela hata na mpenzi wangu. Mbona nilijitahidi kufanya vile ambavyo alikuwa anahitaji yeye. Lakini mimi nahisi sio riziki yangu. Ila nitapambana kupata pesa ili kumrudisha Mary mikononi mwangu.
Mwanangu da nimekutana na fuafua hilo moja sehemu moja hivi nimeenda mwanangu nimetulia. Ah, yani mwanangu nani yani so mwanangu jamaa anamlilia mwanamke mwanangu yani mwanangu mwanamke si kampa nini si kalogwa sijui. Si kafanyeje mwanangu sije kutana na fuafua kama lile yani lile ni fuafua yani kapi la wanaume. Analia mwanangu anataka eti akajinyonge si akajiue. Ah, nikampa ushauri mwenyewe nikampa ushauri kichaa. Yaani ushauri nikaona jamaa kama dishi hivi kama nimecheza. Mshikaji nimekuwa naye hapa mwanangu si ndo akawa ametoka mwanangu tunaona tumekimbizana kinyama mwanangu. Yaani tumekimbizana kinyama yani. Jamaa nenda kuua yule, jamaa nenda kuua. Ah? Umemuona? Nakuja chapu hapo mwanangu, nakuja chapu hapo.
Ni nyumbani niondoke niende wapi sasa?
Mambo mengine wewe mnajitakia wenyewe.
Mama, wewe nani tena? Mmebebana kama watoto wadogo. Wewe nani mama?
Wewe unamuuliza mama yako nani? Mimi baba yako. Mimi baba yako.
Sasa kwa baba mwenye uchebe mimi.
Adabu ikushika.
Ndio babangu mimi namjua so.
Wewe.
Kwa hiyo wewe ndevu umezipata wapi? Umezaliwa na mbuzi?
Wewe si nilikwambia uondoke au bado tupo?
Niondoke niende wapi wakati hapa ni nyumbani? Sisi kuondoka nyumbani bwana.
Bado unaniharibia mipangilio yangu. Nishakwambia ratiba zimebadilika hapa.
Nakuwa. Nakuwa.
Nakulika.
Nakuwa.
Nakulika.
Kalo. Hivi unajua mimi nampenda sana Mary. Halafu kitu cha kushangaza namuona kabisa anatoka mbele ya mikono yangu hivi. Anakuwa sio mali yangu tena. Sijui ni kitu gani ambacho naweza nikafanya, alafu sikuwahi kutegemea kufeli katika hili.
Pole. Lakini naweza nikasema wanaume mnakosea kitu kimoja. Yaani kwa dunia ya leo kila kitu ni pesa. Yaani ukiwa na pesa unaweza ukapata kitu chochote unachokitaka wewe. Ukiwa na hela unaweza ukapata mwanamke yote unayomhitaji wewe. Hata mimi ukiwa na pesa hata kama ni leo unaweza ukanipata. Lakini bila pesa nitakupeleka wapi?
Pesa. Kwa pesa inanitenganisha na mapenzi yangu. Inanifanya mimi nashindwa kuwa huru na mpenzi wangu. Basi naomba umfikishie ujumbe huu Mary. Nipo kwa ajili yake na sitofikiria kumwacha mpaka pale mauti itakaponikuta. Yeye ndio kila kitu kwangu Mary. Nampenda kuliko kitu chochote kile. Na niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya Mary. Nimeshapambana sana nikaamua kuacha mziki sasa. Na ndio maana unaona hata muonekano nimebadilisha. Nimenyoa ili niweze kufanya kitu kingine tofauti na mziki, kwa sababu nimeshapambana sana na mziki wa singeli lakini sioni faida yake. Na pia huenda ikawa ndio chachu cha kuweza kuachana na yule mke wangu, kwa sababu cha kwanza kabisa nilijiaminisha kwamba naweza kupata mafanikio kupitia huu mziki, lakini ikaenda ndivyo sivyo.
Ni sawa, lakini tambua tu kwamba wakati huu ambao wewe unaanza kutafuta pesa, kuna watu tayari washagazitafuta na wakazipata, na kwa muda huu wanazitumia tu. Wewe huoni kama utachelewa? Alafu kitu kingine, kubadilisha muonekano, sijui kubadilisha nini, ni sawa. Yule ni mwanamke ujue. Unapokaa muda mrefu wewe haupo naye, tambua kuna watu wengine tayari wanamtumia. Ni wenye pesa, watu ambao wanajielewa. Sio ulikuwa umekomalia mziki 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 mziki, leo unakosa mwanamke kwa sababu ya mziki. Muda wote unamwimbia imbia tu mtoto wa watu. Bro, kumwimbia mtu mziki bila pesa ni sawa na kelele. Sijui kama umeelewa. Kwa tafuta pesa. Acha kuongea sana. Kinachoongea sasa hivi ni pesa tu.
Nitaipambania hiyo pesa. Nitahakikisha naishika pesa ili kummiliki yeye. Pia mwambie hata nikimkuta kaoza, nitamkata kipande, nitatupa kilichooza, kizima nitabaki nacho. Huyo ni wa kupita tu, mimi ni wa kudumu.
Sogea nikuue.
Mkombozi!
Nakuja.
Mkombozi, subiri, subiri.
Nani anaitwa Mkombozi? Naitwa Mzalendo.
Nisikilize kwanza bana. Usifanye hivyo bana.
Nilikwambia kama Sikia.
Usifanye hivyo, nakuomba mwanangu.
Nilikwambia kama nakuja kuua mtu hapa. Sogea nikuue.
Mkombozi, kuna jela, kuna jela. Utaenda wewe, angalia ulivyo hivyo, utaenda kupigwa kule. Wanaume kula na uchu. Hebu usiue bwana Mkombozi vipi?
Wewe, nakuua au namwacha mke wangu? Na huyu nani? Mbona nini?
Mzalendo, mzalendo.
Acha mwanangu wewe.
Na namuuliza tena, nakuua au namwacha mke wangu?
Mzalendo. Mzalendo.
Niache.
Tuliza pressure.
Acha nimsikie.
Nani mzalendo tusikilizane. Umeelewa? Mimi namwacha mke wako. Lakini sitaki uniue wewe, utapata dhambi kwa Mungu. Sasa mimi kinachokuomba naomba usiwe. Ekati jiue mimi.
Unataka ujue mwenyewe?
Jiue mwenyewe.
Shika jiue na mwache mke wangu.
Sitaki kupata dhambi.
Anajua huyu na unabaki mke wangu.
Najua mwenyewe.
Shika.
Mzalendo, mzalendo.
Acha Israeli aniingie mwenyewe.
Ndugu yangu.
Jue! Wewe. Wewe unasemaje huyu? Wewe unasemaje huyu? Rudi hapa. Rudi hapa.
Bwana na wewe.
Wewe.
Gondo.
Wewe.
Gondo hii ni hatari bwana.
Wewe.
Lete bwana.
Wewe mtukano huyo au sasa utotoni. Jinga kabisa huyu.
Yaani anagangalia kama kupe kwenye ng'ombe. Sijawahi kuona mwanaume kiganganizi kama huyu. Mwenda wazimu mmoja. Hebu nyamaza. Nini na wewe?
Ule nani wewe?
Sasa unaniangalia jicho baya namna hiyo. Uwe na adabu ukiwa unaongea na mama yako. Baba ni baba tu, unanichagulia mwanaume mimi?
Sio adabu sasa timu nzima hapo imetoka maugomvi ni hivi. Hapo ananiambia mimi neno adabu. Anataka kuwa na adabu ni wewe mama, unanidhalilisha mimi. Wewe unanidhalilisha.
Cha kukuzalisha chipi? Nimefanya kibaya chipi wewe? Wewe mwenda wazimu.
Wewe nani?
Kwani wewe unamuona nani?
Walotoka kina nani wewe?
Wewe unaona wakina nani?
Wewe umekuja kukufumania, pale umekuja kuleta ugomvi.
Nafumaniwa mimi? Ko, mama yako mzazi nifumaniwa?
Mama mimi naondoka. Unanidhalilisha, umenivua nguo mimi mwanao. Unategemea mimi sura yangu itaweka wapi? Mimi naondoka. Baki ndio mambo yako. Na nakwambia hivi utakuja ufe vibaya mama.
Usijisote mjinga mmoja wewe. Unaharibu tu ratiba za watu. Unakuja bila nani taarifa. Kama kazalona lile Kongo. Baby. Nini basi na wewe tuliza hasira bwana.
Aje mzalendo wanakuja kunifanyia vitu kama hivi. Anafanya kama nani? Nani?
Hebu achana na mzalendo mjinga bwana, twende baby ndani. Twende nikakupoze, twende nikakupoze. Naona umechemka vibaya mno, twende.
Unipone mimi wa moto.
Umechemka. Jamani. Taratibu basi.
Mimi wa moto mke wangu, mimi wa moto.